Kuaminisha masuala ya kunadi sera za chama chetu cha UDP, lakini tumekuja hapa kwa masuala mazima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba hapa nchi zetu ni mbili, kuna serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa leo tumekuja kama watu wa kimuungano zaidi, na ndio maana mimi niko mgombea mwenza natoka Zanzibar, na yuko mgombea urais dada yangu Saumu anatoka Tanzania bara. Zanzibar oye! Zanzibar safi! Vijana mpo? Kina mama mpo? Wazee? Asanteni sana. Mheshimiwa mgombea urais, mimi leo sina mengi sana kwa sababu ni mwenyeji wa hapa. Nitazungumza machache ili nikupe nafasi kubwa uzungumze na hadhara hii. Ndugu zangu wa Zanzibar, tumekaribiwa na uchaguzi. Nchi yetu hii waasisi wetu waliinga mfumo mzuri sana kwamba kila baada ya miaka 5 tuna uwezo wa kuchagua viongozi tunaowataka. Sasa ndugu zangu wa Zanzibar, uchaguzi umekaribia, tumepata nafasi nzuri tukachagua viongozi ambao wanafaa tuwaingize katika madaraka. Wale wanaosema kwamba hawezi kupiga kura, eti kwa sababu mkipiga kura mtakuwa hampewi majimbo, hamtangazwi, nataka niwaambie hayo mambo sio kweli. Wazanzibari wote twendeni tukapige kura tarehe 29, tuichague chama cha UDP ili kiwaletee nini? Kiwaletee maendeleo. Muda umefika ndugu zangu wa Zanzibar, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba msiogope, nchi hii ni nchi ya amani. Ndugu zetu hao polisi tunaona wamekuja hapa kutulinda kwa sababu ya amani. Kwa hiyo naamini kwamba uchaguzi huu utakuwa uchaguzi wa amani. Na nataka nitoe salamu kwa ndugu zangu vikosi vya SMZ. Vikosi vya SMZ ni vikosi vya jeshi la Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie twendeni tukapiga kura. Vikosi vya SMZ viko salama kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo hayo mambo msiogope kabisa, tujitokeze kwa wingi tukapiga kura, tuwatafute wagombea wazuri katika nchi yetu. Na niwaombe sasa Wazanzibari, msikae pembeni mkanung'unika kwamba hali ya uchumi ni ngumu, wagombea si wazuri, wagombea